Kazi fulani mimi ninaweza kufanya. Kwa hiyo unajiamini, ile hekima, elimu uko nayo, ni mtu anaweza kukufikisha viwango fulani vya kuheshimika, ama maisha yako inabadilika. Kwa ajili ujiamini katika hiyo maisha, ni wakati ulikubali kuikaa, ufunzwe, ufanywe, uondoa ujinga, uondoa utoto ili ukue. Ndio kwa maana Yesu akawaambia, endeni mkawafanye. Na mtu anofanya haiko bure. Amen. Hawezi kufanya watu bure, inatakiwa uongezeke. Ndio kwa maana tulisoma kitabu ya Isaya 61:1. Isaya 61:1
Kitabu cha Isaya 61:1 inasema, Roho ya Bwana i juu yangu,
inasema nini? Sikiliza hapo sasa. Roho ya Bwana yu juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Maana yake roho ambayo Yesu aliwaambia kwa ajili iwafikie, msitoke Yerusalemu. Na ile roho anapokuja atawafunza, atawakumbusha. Kwa ajili upokee ile roho, inatakiwa ukuwa mali. Uko wapi wakati unapoomba? Wengi wanaomba wanatoka katika maombi yao, aongojee matokeo kwa sababu imekawia. Kwa nini nimeombea nipone, lakini bado mwili unanisumbua? Hapa ndio inakuwa vibaya. Kwa hiyo acha niende tu wanichanje chanje kwa kichwa. Hapana, uko wapi? Nimesimama kwa imani, nimesimama, siwezi kuangalia vile vinavyonikujia na siwezi kutoka, siwezi kutoka. Nimeshaomba na Mungu ameshanijibu. Nilipoomba Nairobi sikujua kwamba nitakuja Turkana, lakini nilipofika Turkana kitu nilichokutana nacho ni jua na joto. Nikaanza kulia kwa sababu ya jua na joto. Nikasema hii ni prison nimeingia, ninarudi. Mwisho ya yote nikasema askari kana nenda mvitani na akimbie mvita. Kwa hiyo huyu ni mjinga, acha nipambane na hiyo hali. Nikakubali kupambana. Manake usitarajie mazuri usipopitia machungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanaomba na Mungu amewajibu, lakini hawavumilie maumivu. Wanataka tu anapoomba direct apokee. Hapa Yesu anawaambia msitoke, na wao walitoka Yerusalemu wakaenda tena wakaanza kuvua samaki, na Yesu akawatafuta na wakarudi tena. Waliporudi ndipo Roho Mtakatifu akawakujia. Na Roho Mtakatifu anapokuja akikaa kwako anafanya nini? Na Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa ajili ya kupokea habari njema kwa mtu ambaye Mungu ametayarisha ili kutengeneza wengine, inatakiwa unyenyekee.
Amen.
Kuna watu na kiburi, eh? Amen.
Amen.
Angalia sana watu wa kiburi, hakuna, hawana na kule wanaenda. Amen.
Amen.
Mtu wa kiburi hana subira. Mtu wa kiburi anaona kwamba ako competition. Mtu wa kiburi ukimwambia nyamaza anaona kwamba umemkanyaga. Mtu wa kiburi ukimwambia hapana, hapa wafanya hivi, yeye anaona kwamba umemdumisha, lakini anasahau kwamba unamwongezea. Kwa ajili kuwa inatakiwa kuwa na unyenyekevu.
Amen.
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 Nilinyenyekea na we nyenyekea. Nyenyekea.
Amen.
Ulisikia mhubiri Pastor Nadiko aliwatolea ushuhuda hapa, akasema huyu mzee hakuangalia umri wake, lakini alikuwa ananiheshimu. Kilichofanya ni mheshimu si umri wangu, kilichofanya ni mheshimu ni unyenyekevu uliokuwa ndani mwangu, ili maombi yangu yatimilike.
Maombi haiwezi kutimilika kwa maisha yako usiponyenyekea. Ukinyenyekea, ile habari njema itahubiriwa kwa maisha yako, utayapitia.
Amen.
Watu wengi hawaishi habari njema, ni machungu tu, ni machungu tu. Wewe hauwezi kusikia habari njema, ikuwa kwa njia gani? Njia gani wewe ipitie wapi? Wewe ni machungu tu, machungu. Ikianza kwa makucha imeenda kwa meno, ikitoka kwa meno imeenda kwa nywele. Ukikula kuku leo kwa ajili ukule kuku tena ni mwaka kesho, wakati kama huu. Ni bahati nzuri uipata kwa sherehe. Ndio kwa maana ukipata tu viazi umeweka, mchele umeweka, maharagwe umeweka, chapati umeweka, ugali umeweka, matoke umeweka, imekuwa hivi. Na soda sasa mimi nachukuaka Coca-Cola, hata Fanta pia, hata maji baridi, vyote na chai umechukua vyote, utagonjeka. Amen.
Amen.
Bahati nzuri na spaghetti iko hapo, vyote umejaza. Sema hivi vitu ni vitu nakulaka sana. Sasa umebatika, unaambia nani unakulaka? Mtu anakulaka sana, anaonjaka. Ehe. Kwa hiyo habari njema haiweze kukufikia. Mtu anataka aishi habari njema imufikie kwa maisha yake, kuwa na tunda ya unyenyekevu.
Amen.
Nyenyekea tu, hata wale wakutangulia uendelee, wewe nyenyekee tu, wakati yako iko. Hata wale wamejenga wajenge, hauko mcompetition, hauko mcompetition. Kama mwenzako ameinuliwa, simkubali, nyenyekea. Unaona neema kihuduma, mwenzako ameinuliwa, nyenyekea, yako iko. Usikuwe na kiburi, usikuwe na kuvunja, usikuwe na kuzulia, usikuwe na kuongelea, usikuwe na kutusi. Hapana, nyenyekea, kuwa na unyenyekevu, yako iko, na wewe utainuliwa, na wewe utabarikiwa. Amen.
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 Sisi tulinyenyekea, tulitusiwa, tulidharauliwa, tulipewa majina yote. Huyu mtu tena si mbali, wanakufesi. Huyu mtu na mandevu, huyu mtu unamwona kama Alshababu. Mulisikia tu, hakuna kitu ambacho hamkusikia. Huyu mtu kama Alshababu. Lakini haikuvunja moyo wangu. Ukiniita hivyo kesho utaniona. Leo Wednesday utanikuta, hata watu wasipokuwa kanisani, mimi peke yangu ninaomba. Ninaomba. Sina lazima na maneno ya watu, lakini unyenyekevu itasababisha habari njema ikufikie.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusababishe moyo wako ukuwe na unyenyekevu.
Amen.
Watu wengi leo hawabarikiwe, wana maisha ya kungufu, maisha ya mekanika. Wanang'ang'ana tu, wanang'ang'ana kabisa. Kwa sababu gani? Hawana roho ya unyenyekevu. Wanajua ukitaka kufaulu usijifanye umejua, hacha wakuongezee kwa ile kidogo huko nayo, faida itakuwa yako. Mwisho ya yote wataona kumbe huyu mtu anajua, kwa nini alinyenyekea hivyo? Alinyamaza tu, kumbe anajua. Kama mtu ako na hii hali tumpee nafasi fulani. Amen. Kabisa. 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 Nasikiliza mtu ambaye anakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliyopewa mamlaka ya kufanya wengine ana Roho Mtakatifu. Na ukikutana na watu wana Roho Mtakatifu, jua kwamba wana mafuta. Mtu yoyote anayokuwa na mafuta ya Bwana inatakiwa ukuwe chini yake ili mafuta ikufikie. Amen.
Amen.
Kabisa. Ndio kwa maana tunasema kwamba unaweza kuwa katika familia mumezaliwa na mtumishi wa Mungu. Wakati anapokuwa katika hiyo hali ya kumhudumia Mungu, usimuite ni mdogo wangu. Amen. Mheshimu kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu imeenda kuchamsha mafuta. Mafuta yanazaa vipaji.
Amen.
Ndani mwake mna vipaji. Kwa sababu kinywa chake akiongea kwa maisha ya watu anafungua.
Amen.
Haiko na wewe same tena.
Amen.
Hata umemzidi miaka 10. Hata ukikuwa na mke ambaye Mungu amemchagua, Wewe ubaki mume wakati mko kwa nyumba, mpe nafasi. Ndio kwa maana waume wengi hawafaulu katika kipato wakati hawatambue wake wao ambaye wanawazuilia. Anawazuilia. Ndio kwa maana kama huku na mume ambaye ana Roho Mtakatifu, ana mafuta, jua heshima. Heshima unaompa ndio itasababisha haya mafuta ichipuke. Kama ni mume wako ni kwenu kwa nyumba, lakini anapokuwa kwa kazi kunaisha. Ndio kuna wamama ambayo nitawafunza zaidi. Kuna wamama ambayo wana waume zao wanafanya kazi ya Mungu. Hata Jumapili ninaweza kusimamisha wote ambayo wanafanya kazi ya Mungu. Hanapo unaona mume wako anacheka na mtu, unaambia mwingine umwangalie ule unayoambia amekuwa nini askari wako ama mlinzi wako, si umemfungulia mlango? Manake unamwambia mume wako ni umevunja kwanza mafuta, na yule akianza kuongea ama kuongoza maombi ama kuongoza kuimbaji ama kuhubiri, yule anaohubiri anaona nani? Anakumbuka kile ulimwambia, umchunguze. Kwa hiyo umebeba mafuta, umeikanyaga chini, umebeba usharati, umeweka mbele. Hautabarikiwa. Kuna mali ambapo utalipwa na Mungu, kwa sababu umezarau mafuta. Na mtu wa mafuta ana mjumbe mzuri kwa mtu fulani.
Amen.
Na yule ambaye unayeongelesha anaweza kuwa ndiye Mungu ametuma kwa njia yake ili amtangazie habari njema.
Amen.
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 Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti. Mke ambaye anaokuwa vitu vya Mungu ndani mwake hako tofauti na wanawake wote. Akivaa skati ni mwanamke kwa nyumba, kuipikia, kufanya. Akitoke kwa nyumba yako, hapana. Huyu ni mafuta ya Mungu. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu ikifika aiangalie kwamba ni mwanamke, yeye anaona kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Si niko sawa?
Amen.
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 Si niko sawa? Kwa hiyo ukikanyaga mafuta ya Mungu, Mungu atakuchoma. Mtu wa mafuta. Na Jumapili ndio nitawafunza huu mjumbe vizuri, eh? Kwa sababu kuna maneno ndani ya mtu wa mafuta mnatoka moto. Kwa waadui wanaonena mabaya, moto iko. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine unaweza kugonjeka bila tiba, kwa sababu hautambue mafuta.
Amen.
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 Ndio kwa maana uliona Maria aliheshimu mafuta ya Yesu Kristo hadi mwisho. Na alipoona Petro hakusimama kwamba mimi ndiyo mama yake, alizidi kuwa na unyenyekevu kwamba mama, lakini Petro ndio alichukua sauti ya kuongea. Kwa sababu gani? Alichukua kifunguo kilichopewa na Yesu. Yengekuwa leo si tuengesema Maria sasa ndio anakuja, yeye ndio amebaki na huduma ya Yesu. Amen. Mwili. Ndio kwa maana unasikia kwamba huyu ni bishop, mke amekuwa reverend, ana mwito. Shida si kuhubiri, shida ni mwito, kwa sababu kuhubiri wanafunza. Ukitaka tu kuhubiri, si ingia tu watakufunza na utakuja tu utaambia hii story. Lakini ndani ya mahubiri yako nguvu kani unayo? Shida si kuhubiri, shida jibu kwa mtu anaokuwa na roho.
Amen.
Sikiliza sasa. Amenituma ili kuwaganga waliovundika moyo. Kwa hiyo mtu wa roho, Mungu anapokutengeneza anakutayarisha ya kwamba enda ufanya watu. Kuna watu utakuta ambayo wamejaribu hii njia, hakuna. Wamejaribu, wamekata tamaa. Amejaribu hii ndoa, amejaribu, amekata tamaa. Amejaribu hii kazi, amekata tamaa. Amejaribu, amekata tamaa. Lakini Mungu amekuchagua, amekupa roho yake ili uende ufanye watu. Hawezi kufanya mtu ijapo haujamaliza kidonda ya moyo. Mtu ana shida kwa moyo, we utamwambia okoka, Yesu Kristo ni Bwana, haujamaliza kidonda ya moyo. Kinachomaliza vidonda vya mioyo ya watu ni wakati unapokuwa na mafuta, si maneno.
Amen.
Sasa mtu ambaye anakuja na kidonda, Kwa mume wako ama mke wako ili apone, wewe unaenda unamwambia kwamba uangalie tu ule dada ninaona wanaongea sana na unyangalilie. Huyu mtu ataganda moyo wake, atapona? Atapona? Kwa hiyo sasa una matokeo yako, kwa sababu wewe ni ndio vita vya kwanza ambavyo tunavyo katika huduma. Amen.
Amen.
Mungu akusaidie ya kuwatangazia mateka huru wao. Ndio kwa maana nisema kwa jina la Yesu, sema ndoa yangu inaachiliwa, sema kazi yangu inatakiwa ukuwe na neno ya ufungulivu. Siwezi kuhubiri nisipokufungua. Hapana, ni ubiri. Yesu alitembea juu ya maji, alifanya kunyesha. Amen. Nimemaliza dakika 35 imetoka na umeenda. Pana, toka jasho, toka jasho, declare. Watu wanahitaji kuwatangazia wafunguliwe. Kunaisha mtu anagusiwa, anasema kweli niliingia hapa lakini leo nimeona kazi yangu imefunguliwa tu. Wakati pastor alikuwa anasema hivi, nikasikia moyo wangu. Kinachofanya si sauti kubwa, ni wakati mafuta yanafanya kazi. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ndio kwa maana tunasema kwamba laana yote, madhabahu yote yaliyonenwa, yaliyofunga maisha yako, akili zako, kwa jina la Yesu, kata, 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 kata. Usione kwamba ni mchezo. Ukisikia hivyo, tunatumia haya mamlaka. Kwa hiyo jiconnect kwa hiyo neema ya kwamba ninakata. Mtumishi wa Mungu ameongea, kwa sababu amepewa uwezo na mamlaka ya kufanya watu. Hey. Amen.
Amen.
Ya kufanya watu. Sasa sikiliza. Chochote unachofanya ni misingi unayoweka kwa maisha yako. Tunapoangalia katika uzao wa Yakobo, Yakobo akabeba katoto yake kamoja, akakashonea mavazi ya upendo, akampa, kwa sababu mavazi inasimbolize baraka, inaonesha mafanikio. Na aka katoto kalikuwa tofauti kwa sababu alikuwa na ndoto. Haijalishi miaka, alikuwa na ndoto. Yeye alikuwa kiroho. Baba alitambua, kwa sababu baba yote anajua watoto wake. Lakini wanduku hawakumtambua kwa sababu waliangalia miaka yao. Hawakujua Yusufu ya kwamba yeye amepokea unabii ama ahadi ya Mungu itatimilika kwa maisha yake. Kwa ajili Yusufu, ni neno la Mungu litimilike, inatakiwa wakubwa kwanza wamchukue wamweka kwa shimo. Amen.
Amen.
Wamchukue waweka wapi? Kwa shimo. Sasa sikiliza siri ya matendo yote unayofanya, hata watoto wako watavuna. Leo kuna maisha ingine tunapitia mabaya wazazi wetu walifanya, laana, maneno waliowanenea inatukula leo. Leo kuna maisha ingine tunaishi mazuri, matendo mazuri ambayo wazazi wetu walifanya ndio imesababisha leo tukue vizuri, ukue vile ulivyo, ni kwa sababu ya matendo mema wazazi waliofanya. Walipoweka haka kamtu katika shimo, wakasema tukauwe. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Yuda. Yuda akasema pana, msimuue, kuliko tumuue tumuuze. Amen.
Amen.
Yuda akasababisha ndugu yake atoke kwa shimo. Sasa sikiliza, Yuda hakujua kwamba watoto wake nao uzao wake utajipata utumwani. Hakujua. Ndio kwa maana Meshaki, Shadraka, Abednego na Daniel wao walipita pia kuwatupa kwa shimo, na hawakupata kuchomeka ama simba kuwakula. Kwa sababu gani? Ni ukoo wa Yuda.
Yuda alisaidia ndugu yake kumtoa kwa shimo, ni kumaanisha pia uzao wake aweze kufa kifo ya shimo.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Yale mema unayotenda utaivuna kwa uzao wako.
Amen.
Mazuri yote unayofanya ni misingi unayoweka ya kesho yako.
Amen.
Ni mabaya unayotenda kesho utayavuna.
Amen.
Utayavuna.
Amen.
Wangapi wanaumia mioyo kwa ajili yako?
Amen.
Wangapi wanafurahia kwa ajili yako? Amen. Hiyo ni swali unajiuliza popote unapokanyaga, habari kani unaacha? Sifa kani unaacha? Popote unapofika, sifa kani kama Mkristo? Sifa kani unaacha? Tabia kani unaacha? Watu wanaongea nini kuhusu wewe? Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sinipikie makofi mazuri. Sikiliza ili unipate vizuri. Ukisoma kitabu ya Mwanzo usikie maneno ya Yakobo 49:8-9. Sikia maneno ya Yakobo juu ya Yuda ambaye ni mtoto wake. Kwa sababu Yuda aliokoa ndugu yake toka.
Amen.
Akasema tumuuze kuliko tumuue.
Amen. Amen.
Tukiua tutapata nini? Wewe unasengenya watu sana. Wewe na wewe watakusengenya. Wewe usifikirie kwamba hautapata. Wewe unasengenya moja, lakini 30 watakusengenya wewe.
Amen.
Wewe unasengenya 20, 400 watakusengenya kwa sababu ni maradufu.
Amen.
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 Na ukitendea mtu mmoja mazuri, watu 1000 watakutendea mazuri.
Amen.
Kwa sababu ni misingi umepanda. Sikiliza miandiko inasema, hapa ni baba ananena juu ya watoto wake. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Unasikia maneno? Manake maadui watainuka, maadui watasimama, uzao wako hawatawapata.
Amen.
Kwa hiyo Meshaki, Shadraka, Abednego na Daniel hawakuokolewa kwa mazuri yao, waliokolewa kwa sababu kuna maneno iliyonena juu ya babu.
Amen.
Kwa matendo ambayo Yuda alifanya ndio ikasababisha uzao ulindwe, uepushwe kwa hatari yote. Wana wa baba yako watakuinamia. Ule ni Yuda.
Amen.
Wana wa baba yako watafanya nini? Watakuinamia. Ndio kule Yesu Kristo alitoka.
Amen.
Leo tunamwabudu hadi kwa sababu Yakobo alinena mazuri juu ya Yuda.
Amen.
Tunamuita simba wa kabila ya Yuda. Si unamuitaka hivyo? Kwa nini unamuita simba ya kabila ya Yuda? Ulijua? Sasa leo ninakufunza. Nipe 9. Nipe 9. 9.
Yuda ni mwana simba.
Yuda ni mwana simba.
Kutoka katika mawindo.
Aha.
Mwanangu upenda.
Aha.
Umepanda, aliinama akajilaza kama simba.
Aha.
Na kama simba mke, ni nani atakaye muamsha?
Amen.
Amen.
Huyu ni nani? Ni Yuda. Walinena juu yake. Sasa sikiliza Daniel 1:6 inasema nini? Daniel 1:6 inasema nini? Oh, mtu wa Mungu, nina uhakika kuanzia siku ya leo, tenda mema utayavuna. Hata we usipovuna, watoto wako watavuna. Hakuna ule atawagusa. Wadui watainuka, lakini hawatawagusa. Mema unayotenda, hata vile tunavyojitolea kazi ya Mungu, Mungu atatulipa.
Amen.
Hata tusipotulipa, atalipa watoto wetu.
Amen.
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 Usione kwamba ni vibaya. Ombea mume wako anapomtafuta Mungu, Mungu amusikie, kwa sababu mnatengeneza uzao.
Amen.
Kuna utofauti ya mke wa mpakaliwa mafuta na mke wa mpakaliwa mapepo, kwa sababu mpakaliwa mapepo ni msharati.
Amen.
Sikiliza sasa Danieli 1:6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda. Wana wa nani?
Wa Yuda.
Wana wa nani? Wanaanza sasa. Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Sasa hawa ndio majina yao ya Wayahudi. Lakini baada ya hapa wakawapa majina. Wakawapa majina. Wakawabadilisha majina. Ni kumaanisha kwamba kuna majina ambayo unaweza kupewa na watu na kuna majina ambayo unaweza kupewa kwenu.
Amen.
Hawa ndio wana wa Yuda. Lakini katikati yao kuna utofauti, kwa sababu Roho wa Bwana ulikuwa ndani mwao, uliwapa hekima, uliwapa maarifa, ujuzi, ufahamu, elimu ilikuwa ndani mwao. Ndipo walikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Walitoka katika kabila ya nani? Ya Yuda.
Amen.
Ndio kwa maana Meshaki, Shadraka, Abednego, hapo ni Danieli 3, wakatupwa wapi? Katika simba, shimo la moto. Lakini moto haikuwachoma. Kwa sababu gani? Babu yao alitoa ndugu yake kwa shimo. Ni kumaanisha aliokoa maisha ya mtu. Ukiokoa mtu anokuwa na upako na maono ya Mungu, ukimuokoa katika maisha yako, hata uzao wako utawaokoa.
Amen.
Ni kumaanisha ukikombanisha mtu anokuwa na upako, umetafuta mvita katika kizazi chako.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ni nani amependa kufunza? Kwa hiyo wanaotamani kufunza ni wanyenyekevu. Wale wanaandika, Mungu awabariki. Mimi ninajua kwamba wale wanaandika wako na akili kama yangu. Tumeshazeka. Sisi tumeshazeka. Lakini nyinyi vijana mko poa na wasichana, kwa sababu vichwa vyenu mmeshika, mnashika. Nyinyi hamna mambo, mko sawa. Amen.
Amen.
Ndio kwa maana mnalala ovyo, hamna stress. Sasa sisi watu tunakuwa tumeshazeka, tuna stress mingi, hatuwezi kuweza. Inatakiwa kila kitu tunaandika bure, inapotea. Nyinyi mko sawa. Hata kesho nikiuliza wengine watajibu hivi vyote vitabu nimewapea. Si Mungu awabariki kwa akili mzuri.
Amen.
Mlikuwa nayo shule, mlikuwa mnatoka number 1. Kwa hiyo Mungu apite kuwabariki tena ile akili ikuwa maradufu. Si mseme amen.
Amen.
Lakini wale wanaandika, Mungu wangu ameuhesabu miongoni wa wanyenyekevu.
Amen.
Wanyenyekevu. Wanasema hii mchumbe ni yangu, acha niandike isinipotee. Lakini wenye kiburi hawana shida. Si wewe, mimi siseme wewe. Wewe hauna kiburi. Wewe una kichwa unashika. Amen.
Amen.
Nimekusema wewe, mimi ninafunza. Kwa hiyo ikikuuma ni wewe. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Meshaki, Shadraka, Abednego wameweka kwa moto. Mungu akaangalia akasema hapana, hii moto ninaingia. Kwa sababu gani? Maneno ya Mungu ilikuwa juu ya Yuda na watoto wa Yuda hawezi kuangamizwa. Mungu ndiye neno. Ya, Mungu ndiye neno, ilikuwa pamoja na wao.
Amen.
Maneno inonenwa nyuma yako inakufuata popote unaingia.
Amen.
Lakini ijapo ni neno la Mungu litakufuata popote unaingia.
Amen.
Walikuwa kwa shimo, neno ilikuwa pamoja na wao.
Amen.
Kwa sababu Yakobo aliwanenea mazuri.
Amen.
Mungu akinisaidia nitawafunza kuhusu Yakobo ni nani. Ana represent nini? Nani? Kama Yesu. Rahel ana present nani? Nitawafunza kama wewe, kama mke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inatakiwa ujue ya kwamba maneno kani yanonifuata ni nani anaokuwa nyuma yangu. Hata nikuambie, unapolaaniwa unaweza kupatana na watu wa kukusaidia mazuri, njoo wanakuwa waadui zako. Lakini wale ambaye hawakupeleka mali, njoo wale wewe unaamini, njoo wale wewe unakubali, njoo walikuwa warafiki zako, njoo walikuwa wa best, njoo wale unakopeshana nao pesa ambayo kapito yao ni chini, wewe unapungana na wao, yako iko juu, wewe unajiona kama ni boss.
Ndio unaanza kuwapa pesa. Si kufana huko na 10,000 na una watu wengine ambao wako na capital ya 3,000, wewe unawakopesha kwa sababu wewe uko na 10,000. Wewe unajiona boss. Toka viwango vya watu wa chini, ungana na watu wa 100,000, 200,000 ili ung'ang'ane ukuwa kama wao. Amen.
Amen.
Kama umeokoka, ikaa na watu ambao walianza wokovu kabla wewe, ili uwaulize maswali wa kujenge. Ni nani unawekaa naye? Nani anaongea nyuma yako? Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Jana kuna mahali nilikuwa nahubiri jana, nilitaka kuharibu program ya wenyewe kwa sababu walipanga program yao, waliniambia Monday, nikasema Monday sitaweza, nihubiri tu siku moja Tuesday. Lakini walikuwa wameshatangaza, watu wakatangaza, pana pastor akuja tena kesho na tena sasa amalizie. Lakini wameshatangazia wa pastor wengine, nikasema mtaharibu program ya wenyewe, mwache tu, mimi nimehubiri hivyo kunaisha. Amen. Wewe unajua nyinyi mmenizoea, siku moja wataniiba, mtakumbuka.
Amen.
Amen. Kabisa ninaenda mahali ambapo watu watakuwa wanasema amen, nikihubiri wanasema amen, naenda. Naenda. Nafunza watu wanaandika, naenda. Kwa sababu nyinyi mmezoea.
Amen.
Kama vile wanafunzi wa Yesu walikuwa hivyo wanazoea. Lakini siku Yesu alienda, hey, Petro ndio akakuwa kimbelembele. Akaanza kutangaza, akaanza kutangaza. Sikiliza Matendo ya Mitume 11:16. Sikiliza hapo. Soma. Kwa sababu Petro alipokuwa na Yesu alidharau, analala. Lakini ilipofika alikuwa na ujasiri, uoga ikatoka, akavunja sheria kwa sababu alipaka na Roho Mtakatifu, alijaza na Roho Mtakatifu. Aha.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:16.
11:16, 17 tena.
Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Sikiliza. Alisema nini? Aha. Akakumbuka ni Yesu alivyomwambia kwamba nyinyi hamtabatiza watu kwa maji, mtabatiza watu kwa Roho. Jinsi gani utabatiza kwa Roho injapo haujaikaa chini ufunzwe? Sasa alipofika mbele ya obstacle, inatakiwa akumbuke, kwa sababu Roho Mtakatifu anakukumbusha.
Amen.
Aha.
Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Aha. Aha. Ni nani? Kwa hiyo Mungu anapokufanya ufanye mataifa, hautakuwa na woga. Walevi utawabadilisha, washarati utawabadilisha, waganga utawabadilisha, wachawi utawabadilisha, hautakuwa na mipaka.
Amen.
Hapana, mimi ni mtakatifu tu, mimi ni mtakatifu. Ndio kwa maana unaenda makanisa kutoa watu kama kanisa ya wengine, wasema kuja kanisa letu. Enda tafuta wale waenda kanisa, enda utafuta wale walevi, wale washarati, uwalete, uwabadilishe, uwafanye kuwa Wakristo.
Amen. Amen.
Nipe amen, nipe amen.
Amen. Amen.
Hapana, Pastor Dudu ndio anahubiri. Hapana, wewe enda uleta, wewe enda uleta. Kwa hii wiki umehubiri wangapi? Lakini umesenganya wangapi? Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ndio kwa maana uliona sasa Daniel akafika wakati wake, akapika maombi siku mara tatu kwa siku, na halipo huyu Meshaka, Shadraka, Abednego walisema nini? Muweke tena moto mara saba.
7.
Namba 7 kwa njia ya unabii ni siku ya mapumziko. Maana yake walitayarisha kupumzika kwa si kuchomeka. Wakabeba Mungu. Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akafanya nini? Akapumzika. Ndio kwa maana Mungu alienda kupumzika kwa moto. Wao walipofika moto haikuwachoma, walikuta Mungu.
Amen.
Swali ni kuuliza, baada ya mfalme kwamba Meshaka, Shadraka, Abednego mtoke, Mungu mtu wa nne alitokea wapi? Alibaki kwa moto, eh? Si ndivyo? Kwa nini alibaki kwa moto? Alibaki kwa moto ili wewe Ukipitia kwa hiyo moto akuokoa. Ndio kwa maana Daudi anasema kwamba nikipitia maji, nikipitia moto na
Amen.
Sijui kama kuna watu ninahubiri.
Amen.
Atakuokoa ni kumaanisha ule waliacha yeye ni neno. Ile neno waliacha itakukomboa, itakuokoa, itakupigania, itakufungua, itakutetea, itakulinda.
Amen. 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 Amen.
Sasa ilipofika kwa Danieli wakasema kwamba hii simba isikule siku tatu. Siku tatu ni kufa na kufufuka na kuinuliwa kwa Yesu. Sasa ni kumaanisha kwamba kifo hakina nafasi kwa maisha ya Danieli. Wamemtengeneza kwa sababu yeye pia alikuwa mnamba tatu, alikuwa naomba mara tatu kwa siku.
Amen.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu. Kile unachopitia si kusudi la Mungu, lakini ni shule la Mungu.
Amen. Amen.
Ili Mungu anapokupitisha hiyo mitihani akuingize kwa viwango vyako.
Amen. Amen.
Unapopitia hiyo mitihani utainuliwa.
Amen.
Ukipitia hilo mitihani utabarikiwa.
Amen.
Ukipitia hilo mitihani utakubalika.
Amen.
Ukipitia hilo mitihani watakupigia makofi.
Amen.
Ukipitia hilo mitihani utatafutwa.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Pika vigeregere kwa utukufu wake. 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 Amen. Nimemaliza, nimemaliza. Wangapi wamebarikiwa? Ya.